3 mwezi wa 12 mwaka 2024, maana ya kesho tutakuwa na kampeni ya Mama Samia Legal Aid Campaign ambayo kwa mkoa wa Morogoro itazinduliwa kesho, na tunatarajia kuwa na ugeni wa Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Ndumbaro, ndio atakuwepo katika kuzindua kampeni hiyo katika kata ya Boma, viwanja vya stendi ya zamani. Kwa hiyo nia na madhumuni tumewaita waandishi wa habari ili mtusaidie kuwahabarisha wananchi wa mkoa wa Morogoro kushiriki kwenye kampeni hii, kuja kwa wingi, kwa maana tunafahamu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mama ambaye amejipambanua kwenye haki, na ndiyo maana kila Mtanzania anatamani ajue wajibu wake na haki zake. Ndio maana ametuletea kampeni hii ya Mama Samia Legal Aid Campaign, kila mwananchi ashiriki, ajue haki zake. Na tunafahamu Morogoro tuna migogoro mingi ya ardhi, tuna migogoro ya mirathi na tuna mambo mengi ambayo yanahitaji msaada wa kisheria. Kwa jambo hili, Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea kampeni ya Mama Samia Legal Aid Campaign ili Watanzania wote wakazi wa mkoa wa Morogoro wafahamu haki na wajibu wao. Hii kampeni inalenga kuongeza uelewa wa sheria, upatikanaji wa haki, mifumo ya utoaji haki, masuala ya kisheria na haki za kibinadamu. Kampeni hii imebeba maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kutoa huduma na kuwafikia wananchi wanyonge wakiwemo wanawake na watoto. Hivyo, jina la kampeni ya msaada wa kisheria Mama Samia, Mama Samia Legal Aid Campaign, ni kampeni inayolenga kulinda na kukuza haki ya upatikanaji wa haki kupitia huduma za msaada wa kisheria nchini. Hivyo kampeni hii itachangia kuimarisha amani na utulivu, kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja na kuleta utengemano wa kitaifa. Lengo kuu la kampeni hii ni kulinda na kukuza upatikanaji wa haki kwa wote kupitia huduma ya msaada wa kisheria nchini. Ndugu wanahabari, napenda kuwajulisha wananchi kuwa kampeni hii kwa mkoa wetu wa Morogoro itazinduliwa Disemba 13 mwaka 2024 katika viwanja vya stendi ya zamani ya daladala iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro kuanzia saa 2 asubuhi, na mgeni rasmi katika uzinduzi huu atakuwa waziri mwenye dhamana, yani waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Damas Ndumbaro. Kwa sababu hiyo, naomba kutoa wito wa wananchi wote na wakazi wa mkoa wa Morogoro na viunga vyake kushiriki uzinduzi huo, hatimaye kupata elimu ya msaada wa kisheria ili tuweze kutatua kero na migogoro ya watu wa Morogoro bila ya malipo yoyote. Kwa hiyo kampeni hii ambayo inaenda kuzinduliwa kesho haitokuwa na malipo yoyote. Ni Daktari Samia Suluhu Hassan ndio ameleta kampeni hii. Kwa hiyo tunachotakiwa ni wananchi tu wajitokeze katika maeneo ya stendi ya zamani katika manispaa yetu ya Morogoro, ndio inazinduliwa kimkoa bila malipo yoyote. Kwa hiyo utapata msaada wa kisheria, utashauriwa namna ya migogoro ambayo ulikuwa nayo bila kutoa chochote. Kwa kumalizia, napenda kuwajulisha kuwa kampeni hii mara baada ya uzinduzi wake, utekelezaji wake unaendelea katika ngazi ya halmashauri, ambapo wataalamu watafika kwenye kata na vijiji, mitaa. Hivyo niendelee kusisitiza wananchi washiriki kikamilifu kwenye kampeni hii ili kuungana na kutimiza ndoto na maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kesho tunazindua katika manispaa ya Morogoro tarehe 13, na tukizindua huduma itaanza kutolewa kesho, lakini itaanza tarehe 13 kwa maana ya uzinduzi mpaka tarehe 22, na itakwenda katika halmashauri 9 za mkoa wa Morogoro, na kila halmashauri kata 10, vijiji 30. Kwa hiyo ni kampeni kabambe, ni washawishi nyinyi wanahabari wenyewe naye mshiriki na mtuhabarishie umma, wananchi wa Morogoro washiriki Katika hilo eneo ambalo tumewatajia ili wapate msaada wa kisheria, kampeni ambayo imeletwa na mama yetu mpenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye mwenyewe amejipambanua kuliongoza taifa hili kwa haki. Sasa anataka kupeleka huduma hii kwa wananchi wake. Kila mwananchi ajue haki zake, kila mwananchi ajue miiko yake, na kila mwananchi ajue misingi, kila mwananchi ajue wajibu wake. Ndio msingi mkubwa wa sheria. Kwa hiyo niwaombe sana wakazi na wananchi wa wilaya ya Morogoro mjitokeze kwa wingi kuhakikisha tunamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kuhakikisha tunapeleka kero zetu, changamoto zetu ambazo zinahitaji msaada wa kisheria ili tupate kuhudumiwa bila ya malipo yoyote.